Ndio maana sasa hivi wewe shangazi yangu eti eh? Unamjua kabisa ni mkorofi mno.
Kwani sio waelewa?
Ametibiwa lakini bado hali yake iko vile vile.
Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako ulonipatia.
Shida nini?
Dokta, hali ya mgonjwa kule yani amebadilika ghafla. Anahema haraka haraka. Twende tukamsaidie. Twende.
Angoja nje nimwangalie.
Dokta. Utakuwa sawa, utakuwa sawa. Sawa.
Hali ya kawaida kwa atakaa sawa. Naona dawa nilipokuwa mchoma mzoea na ndio ziko zinafanya kazi. Kwa atakaa sawa usijali.
Sawa, dokta, asante.
Sawa.
Pole.
Ah, kaka.
Mhm.
Ase kuna kitu najiuliza sana.
Uliza.
Unajua haya mapenzi ni kitu kimoja cha ajabu ajabu hivi. Yaani hakieleweki.
Ndio hivyo.
Unamfahamu kaka mmoja hivi yupo kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti Ngawa pale.
Yule.
Ni mgeni mgeni pale mrefu hivi.
Huyo huyo ni mrefu.
Nimeshampata.
Sasa yule bwana ametoroka na demu mmoja wa Hamisi. Yaani Hamisi alikuwa anajitahidi kumhudumia yule dada kwa kila namna. Yaani alikuwa anajitahidi. Alikuwa anajitahidi lakini mwisho wa siku yule bwana kabeba kila kitu kaenda.
Si maajabu bwana. Kwa kapita na chombo.
Kaenda.
Sasa amepita na nani sasa hapo bado sijampata huyo.
Ah, Jacqueline, unamjua Jacqueline?
Pale kwa mama Jacqueline pale yule binti wa pale. Hii mapya haya.
Wewe ulikuwa hujui?
Ndio nasikia sasa hivi.
Kapita naye.
Ndio maana sasa hivi simuonioni.
Ah, sasa wewe na wewe zembea na wakwako aje apite naye.
Hapo umeenda njia nyingine hapo.
Sasa tuachane na hayo. Sasa unajua kwenye maisha, sawa? Kwenye maisha yule Hamisi amejitahidi sana kumtetea yule mwanamke. Yaani hata mimi nilikuwa nikipita hivi naona da. Lakini mbali na hayo yote, yani kufanya hayo yote hayo, imefikia muda katoroka. Yaani yule demu kaenda sasa. Ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kwa hapo sasa hivi yuko Hamisi yuko single.
Ah, nauliza jibu.
Tatizo wanakaa kishamba kishamba mpaka mali zinaenda na watu wengine.
Sasa temu hii wewe utafilisi duka.
Ile duka alifilisiki. Yaani najua akili za wanawake mimi, usinichukulie poa blaza.
Yaani muda mwingine hutaki kupenda sana demu. Sawa? Wewe ukipenda penda sana utakuwa kama Hamisi.
Hamisi wapi? Sasa hivi tunafuata msemo wa Harmonize. Mapenzi ni upofu.
Ah, sawa, mapenzi ni upofu lakini moyo nao una macho.
Sawa, una macho hapo unapopenda upaoni.
Usichokijua. Sasa moyo una macho matatu. Yaani kama hicho kichwa kina macho mawili, moyo una macho haya matatu.
Wewe umeanza uongo.
Sawa.
Ila tuseme nini? Hamisi ataanza kuimba wimbo wa Zablon single. Sawa. Uko single.
Ah, sawa.
Tayari kashaachwa.
Kwa namna ile alivyokuwa anajua kujali. Unajua Mungu huwaga mtupi mja wake, sawa? Kwa namna alivyokuwa anajua kujali, mimi nakuapia kabisa Hamisi anapata mwanamke mzuri zaidi hata ya yule.
Ndio hivyo. Huo ni uongo.
Ah, unajua najaribu sana kuvivaa viatu vya Hamisi. Mama Jackie, Mama Jacqueline. Samahani, samahani mama. Oh.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Ah, salama. Za huko utokako.
Nzuri lakini ni mbaya.
Kwa nini mbaya?
Baba, mimi nilikuwa naomba niende nyumbani nikaandalie chakula.
Naam. Sawa. Lakini sasa nikuombe kitu kimoja. Wakati unaenda nyumbani, pita pale kwa rafiki yake na Hamisi. Sawa? Mpe taarifa kuhusu tatizo ambalo limepata. Sawa? Lakini pia lile swala tuliloambiwa na daktari kule, kama atakuwa na taarifa yoyote ambayo anaifahamu, ili wahi kurudi, niende nikatafute pesa.
Lakini baba, kile kiasi ambacho kimebaki mimi nitakimaliza.
Yaani mguu huu unavyoniona, nina siku 3 Jacqueline wangu sijamuona.
Ah, Jacqueline huyu binti yako huyu.
Jacqueline huyu huyu binti yangu. Nimetafuta mpaka nimechoka.
Ase, kwanza niseme pole sana mama.
Asante baba.
Pole sana. Unajua hawa ndo watoto wa kike, hawa tabia zao hizi. Ila mimi nahisi huko aliko atakuwa sehemu salama. Atakuwa sehemu salama. Labda utakuwa unapajua alipo.
Babangu, ningepajua ningehangaika kutafuta siku 3 zote hizi mwanangu.
Sasa mimi labda naweza nikakusaidia tu kidogo sehemu ambapo nilimuona. Nilimuona akiwa na Rugai yule yule aliyekuwa kwa mwenyekiti. Mitaa ya stendi ile. Nahisi kama walikuwa wanasafiri safiri.
Jacqueline wangu huyu huyu.
Huyu huyu Jacqueline. Mimi sinamfahamu mama, namfahamu Jacqueline huyu, namfahamu mimi.
Yesu wangu na Maria.
Lakini haina shida mamangu. Tutazidi kusaidiana na mimi naamini huko aliko atakuwa salama kabisa. Atakuwa salama kabisa.
Sio na shaka.
Cha kufanya mimi nahisi ngoja nimtafute kwa sababu nina rafiki yangu moja anaitwa Dachi. Yeye mwenzangu anaweza pengine ningeenda kumhoji vitu vingine, anaweza kanisaidia hata kwa mawazo, hata namna ya kumpata. Mimi ninachohisi, hebu punguza pressure. Yaani unaonekana una pressure sana, mawazo yamekukaa. Hiyo inaweza kukusababisha hata matatizo ya kiafya mama yangu. Kwa hiyo cha kufanya hapa tutaangalia namna ya kufanya. Sijui kama umenielewa hapo.
Kweli babu unaniambia hivi?
Mimi nakuahidi tutafanya hivi.
Tutashirikiana kwa pamoja.
Unaweza tukashirikiana mkanisaidia mwanangu nikampata.
Mama, nakuahidi nipo na ndugu yangu hapa. Sisi ni kama vijana wako hapa na yule ni dada yetu kabisa. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kusaidiana na kumwomba tu Mwenyezi Mungu, binti yako atakuwa salama kabisa. Atakuwa salama kabisa. Yawezekana tu ujana huu ndio unatusumbua, lakini hamna kinachoharibika.
Sawa, akiwa salama nitashukuru.
Cha kufanya sasa mimi baadaye mguu wangu huu ikifika baadaye nitaenda kwa Dachi. Cha kuongezea hapo nilikuwa nashauri kitu kimoja. Unamjua Neema?
Namfahamu.
Sasa cha kufanya, hebu sasa ukitoka hapa ukamuulize, ukakae na yule binti yule umuulize, yawezekana kuna vitu anajua kuhusu binti yako.
Huyo Neema ni rafiki yake na mwanangu. Yawezekana naye ni chanzo cha kusababisha mwanangu atoroke nyumbani.
Sina maana hiyo. Ila ninachojaribu labda pengine unaweza ukapata kitu cha ziada kutoka kwa yeye. Simaanishi kwamba atakuwa ameshauriana naye. Simaanishi hivyo.
Huyo binti mimi namjua. Anaweza kawa na ushawishi wa ovyo.
Sawa mama yangu, punguza jaziba. Ukiwa na hasira, mimi ninachokiona hapa tutafeli kwenye mpango wetu. Sasa ya kufanya inabidi sasa tuende step kwa step. Yaani tunaanza na hatua ya kwanza na ya pili. Mimi naona hiyo hatua ya kumuona Neema ni hatua ya pili.
Kumbe huyu Neema ndiye anayerubuni mwanangu mpaka mwanangu anapotea nyumbani siku 3 namtafuta.
Mama uwe mpole.
Neema huyu huyu rafiki yake na mwanangu.
Huyo huyo.
Yaani mimi ngoja nimfuate tena sasa.
Sasa uwe mpole mamangu.
Sasa mwanangu, Neema anahusika vipi tena kwenye hili swala mwanangu?
Sasa mimi sikuwa na maana mbaya ndugu yangu.
Sasa unamtaja wa nini sasa kama ulikuwa una maana mbaya mwanangu?
Atusaidie, atusaidie.
Unazingua mwanangu.
Bwana Agnes, nimekuta ujumbe wako nyumbani kuwa unanitafuta na mimi nimetikia wito.
Ni kweli nilikuwa nakutafuta, nilikuja nilipita nyumbani japo sijakukuta. Nilikuwa nimeagizwa na baba yake Hamisi kukuletea ujumbe kwamba hivi una habari kuwa Hamisi mpaka dakika hii tunavyoongea amelazwa hospitalini.
We, hebu acha utani basi.
Kweli sio utani.
Shida ni nini?
Kwa mujibu wa daktari amesema kwamba ana shida ya pressure, lakini pia kupooza kwa mguu wa kushoto.
Sasa mimi ninavyojua Hamisi, tatizo kaanza lini wakati matatizo hayo hana?
Sasa nimekuitia mambo mawili. La kwanza, Mzee Peter ameniagiza kuja kuuliza kama una taarifa yoyote kuhusu rafiki yako Hamisi.
Taarifa gani hiyo sasa?
Kwa mujibu wa daktari alisema kwa tatizo ambalo amelipata Hamisi linasababishwa aidha taarifa ambayo aliyoipokea au msongo wa mawazo. Kwa hiyo Mzee Peter alikuwa anaomba kama una taarifa yoyote kumuhusu Hamisi ambayo labda unaifahamu kwa sababu ni rafiki yako wa karibu. Kwa hiyo alikuwa anaomba utusaidie ili tuweze kurudisha kule hospitalini.
Taarifa.
Hali ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe.
Shem.
Yeah.
Mambo. Na wewe tena?
Kwa jamaa, chukua time basi vipi?
Ninavyofahamu mimi iko hivi.
No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe,